Kamati ya saa 72, lakini pia kamati ya nidhamu kazi yake ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba wanarekebisha baadhi ya makosa na matukio ambayo yanakuwa yanajitokeza mchezoni ama kwenye michezo mbalimbali ambayo hiyo inakuwa imesimamiwa ama inasimamiwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, na izungumzia TFF pamoja na bodi ya ligi kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na mashindano mengine ambayo yanakuwa yanasimamiwa na wahusika. Matukio kadhaa yaliweza kujitokeza kwenye mchezo wa watani wa jadi, kwa maana ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, matokeo ambayo waliweza kufanikiwa kuyapata Young Africans kwa ushindi wa bao 1-0. Miongoni mwa matukio ambayo yameonekana kuweza kupigiwa kelele na watu wa kimichezo ama wanamichezo walio wengi ni tukio la Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ambaye alionekana kumkanyaga kwa makusudi Feisal Salum Fei Toto, kiungo wa Young Africans wakati wa mchezo huo. Mashabiki na wapenda soka pia walipigia kelele swala hilo na kusema kwamba Chama hakuonyesha nidhamu nzuri. Maanake ni kwamba kilikuwa ni kitendo sio cha kiungwana, lakini kitendo ambacho ni kinaashiria utovu wa nidhamu. Clatous Chota Chama, kabla ya haya hayajafika kwenye kamati ya nidhamu ambayo pengine kama yatafikishwa huko basi tutafahamu, lakini ameomba radhi ama ameomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea ama kwa kile ambacho aliweza kukifanya kwenye mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi, azungumzia Young Africans. Nitakufahamisha hapa ujumbe mrefu ambao ameuandika Clatous Chota Chama. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao tayari wameshakuisha kufikiwa na taarifa hizi ama wanafikiwa nazo kila siku na kila wakati. Nikwambia asante kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili tunaanza kwenda sambamba kila siku na kila wakati. Nipo tayari kuweza kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezo namba 270 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Young Africans walikuwa wenyeji dhidi ya Simba Sports Club ambao walikaribishwa kwenye dimba la Taifa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili ama mchezo wa raundi ya pili, na Young Africans wakafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi ama wakaifunga Simba Sports Club bao 1-0. Yapo matukio mengi ambayo yaliweza kujitokeza, lakini miongoni mwa tukio ambalo limeonekana kuweza kupigiwa kelele na watu mbalimbali, wana michezo na wapenda soka kwa ujumla, ni kuhusiana na tukio ambalo alilifanya Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka la kumkanyaga, ambako alionekana kwa makusudi kabisa kumkanyaga Feisal Salum Fei Toto ambaye kwa wakati huo hakuwa na mpira tayari alishauachia, lakini Chama alionekana kumkanyaga na Fei Toto alionekana kugalagala chini na kuonyesha kwamba ameumizwa ama ameumia. Sasa baada ya tukio hilo kuweza kutokea ama baada ya hicho ambacho kilitokea kwenye mchezo wa dabi, Clatous Chota Chama kwanza ni mpongeze kwa alichokifanya, kwa sababu ametambua makosa ama ametambua kosa ambalo alilifanya dhidi yake na mchezaji mwenzake wa upande wa pili, na mzungumzia Feisal Salum Fei Toto. Clatous Chota Chama kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram ameandika ujumbe wa kuweza kumwomba radhi ama kuweza kuomba msamaha, si kwa Fei Toto peke yake bali kwa wapenzi na mashabiki wote wa mpira wa miguu. Ameandika hivi: binafsi ni washukuru kwanza wote kwa kuweza kuonyesha kutokufurahishwa ama kuzingatia zaidi ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa dabi. Anasema kwamba nasikitika, tuliweza kupoteza, lakini tuna uhakika kwamba yale yaliyotokea kati ya mimi pamoja na Fei Toto ni kwa sababu ya ukaribu binafsi na kwenye mchezo wa dabi ambao tulikuwa tunaucheza, lakini pia ni kwa sababu ya matokeo ambayo tulikuwa tayari tumeyapata. Ameendelea kuandika, anasema kwamba nimezungumza na Faisali na ni amekubali msamaha ama ombi langu la yeye kuweza kunisamehe, na ameandika kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana na ni mchezo ambao si wa kuweza kuleta tofauti ama kuweza kusababisha vitu vingine ambavyo sio vya msingi. Na baada ya hapo amemaliza kwa kuweza kuwashukuru wote. Sasa miongoni mwa watu ambao wamecomment ni pamoja na Lamine Moro kwenye ukurasa wa Instagram wa Clatous Chota Chama. Lamine Moro ni beki kutoka kwenye kikosi cha Young Africans na kumwambia kwamba wewe ni mtu professional kabisa ama mchezaji professional kabisa, Mungu akubariki sana bro, one love. Ndivyo ambavyo ameandika Varane ama Lamine Moro kama ambavyo anajiita kwenye Instagram kwamba anatumia jina la Varane Lamine 25. Lakini miongoni mwa mtu mwingine ambaye ameacha maoni yake ni Edo Kumwembe ambaye anasema kwamba sema kamanda, imebidi haya, ngoja niweke vizuri hii ama kile ambacho ameweza kuki comment. Ameandika Edo Kumwembe na kusema kwamba msamaha wako umekubaliwa na maisha yaendelee. Ndivyo ambavyo ame comment. Lakini Mwana FA shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club naye amemwambia vizuri sana, inaonyesha ukuaji wa kiume ama umekuwa. Haya, mwingine ame comment anasema kwamba kumbe ilikuwa ni chuki binafsi, sio? Ukizidiwa katika nafasi yako kubali, sio kukanyaga namna ile. Msamaha unaombwa tu, ungeomba pale pale ndio ningeamini ni fair game, ila hutudanganyi namna hii kaka, very international you did. Ndivyo ambavyo amemcomment na Chama amemjibu hapa, amwambia basi angelifanya basi angalia ile klipu vizuri kaka. Haya, amemjibu hivyo. Alafu mwingine ameandika kwamba ungemvunja je? Haya, sawa. Mwingine maoni yake ameandika kwamba bro, ulichokifanya sio kitendo kizuri. Haya, mwingine amecomment hapo. Mwingine amesema kwamba tumekusamehe na tumewasamehe wote, nguvu moja. Haya, mwingine wa mwisho kwa sasa anasema kwamba nimependa Chama ambacho umekifanya, umeonyesha ukomavu. Mwingine safi sana mwamba, huo ndo uzalendo na mpira ni upendo. Haya, mwingine wa mwisho kwa sasa lakini sio kwa umuhimu amesema kwamba Mwamba Lusaka the best among of the best, fair play, ameandika hivyo kwa upendeleo. Mwingine anasema kwamba asante kaka, Mungu akubariki. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali wa michezo ambao wameweza kuiacha kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Real Chama ama wa Clatous Chota Chama ambao unafahamika kama Real Clatous Chama. Yuko verified kabisa na blue tick, kwa hiyo ni ukurasa wake rasmi kabisa, sina shaka na hiki. Kwa hiyo ni yeye ambaye ameandika ujumbe huu na ni yeye ambaye amekiri wazi kabisa kwamba alichokifanya hakikuwa kitendo kizuri, na ameomba watu wote, si Fei Toto tu, mashabiki wote waweze kumsamehe kwa kile ambacho aliweza kukifanya ama kitendo alichokifanya dhidi ya Feisal Salum Fei Toto. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, lakini pia tusubirie kuweza kuona kama kuna kingine ambacho labda kitachukuliwa hatua juu ya Chama na tukio ambalo alifanya, lakini pia yalikuwepo baadhi ya matukio mengine ambayo yaliweza kujitokeza pia kwenye mchezo huo ambayo tafasiri yake wengine pia bado wanasema kwamba ni utovu wa nidhamu ama haukuwa mchezo wa kiungwana kwa yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini mtu anavyoomba msamaha manake ni kwamba ametambua makosa yake, lakini pia hata yeye amekiri kwamba kwa sababu pia matokeo ambayo walikuwa nayo, alafu pia ukizingatia ni mchezo ambao ni wa watani wa jadi kwa maana ya derby. Kwa hiyo hasira wakati mwingine zinaweza zikawa zinachangia, mmepoteza ama mko nyuma, halafu ndo mambo kama yale yanaweza yakatokea sasa ama yanaweza kuwepo mchezoni. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye anatakiwa kuweza kusamehewa kwa sababu ameweza kutambua makosa yake ama ametambua kile ambacho aliweza kukifanya. Dabi huwa inakuwa na mambo mengi sana, ama mchezo wa watani wa jadi siku zote wanakuwa na matukio mengi sana, matukio ya utovu wa nidhamu, lakini pia matukio ambayo sio ya kiungwana, kuchezeana rafu, kupigana, kugombana kwa hapa na pale. Hiyo yote ni kuweza kunogesha mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida ama imekuwa ni matukio ambayo yanajitokeza kwenye mchezo wa watani wa jadi. Mtazamo wako ni upi, una maoni gani juu ya hili? Lakini binafsi nimependa ambacho ameweza kukifanya Clatous Chota Chama. Yaandike maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali kwa ukaribu na urahisi zaidi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakwepo. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, nikwambie endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.